Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori wadogo na wakati Tanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo nimeona tuongee kuhusu hili janga la bei ya mafuta, lakini pamoja na upatikanaji wa mafuta yenyewe baadhi ya sehemu. Leo tumekuja tuiombe serikali iangalie namna bei hizi zinavyopanda kila baada ya mwezi mmoja. Hili swala linatukosesha wafanyabiashara, hasa wakati na wakubwa transporters, kupanga bajeti ya biashara zetu. Yaani kwa sasa huwezi kupanga biashara ya zile quarterly ya miezi mitatu, miezi sita, miezi tisa, miezi 12. Huwezi kupanga kwa sababu hujui ile kesho mafuta yatakuwa bei gani. Mafuta yanapanda bei mno, na kwa sababu ya urafiki wa sisi wafanyabiashara na bandari ya Dar es Salaam unatufanya sisi wafanyabiashara tusipandishe kodi ya mizigo kwa kuogopa kwamba wafanyabiashara wanaokuja kufuata hapa mizigo kupitia bandari yetu watakimbia, na sisi hatutaki kuwa tayari kuwa chanzo cha kwanza cha kuiua bandari yetu. Kwa hiyo tumestaki pale pale, bei zetu ni zile zile, tukitegemea viongozi wetu wakubwa kwa maana ya Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu wataingilia kati kuhakikisha kwamba hizi bei za mafuta zina stabilize, zinakaa uzuri. Kwa sababu tumeona kwa mfano wakati Tanzania Bara diesel shilingi 3,300, wenzetu Zanzibar shilingi 2,893. Kwa leo hii, bei ya leo hii asubuhi 2,893 Zanzibar, petroli 2,970. Wakati hapa Tanzania mafuta yamefika shilingi 3,000 na zaidi. Tumejaribu kuangalia wenzetu Zambia ambao wanachukulia mafuta hapa shilingi 2,990 diesel. Sasa hii kidogo inazidi kututia uchungu kwamba kwani Tanzania Bara hapa sisi tunakuwa tumekosea nini? Kama wenzetu wa Zanzibar na wote ni Watanzania, diesel 2,800, sisi 3,000 na kitu. Na kama jirani zetu wa Zambia ambao mafuta wanakuja kuchukulia hapa diesel 2,990, sisi 3,000 na kitu, tuna makosa gani? Tufanye nini? Tukaona tusikae kimya, tuililie serikali kuu iingilie hili swala, ione hili tatizo liko wapi. Kama liko tatizo kwenye uagizaji, basi wabadilishe uagizaji, waangalie mfumo mwingine ili serikali yenyewe iweze kucontrol bei. Ina control bei, lakini sasa sijui inakuwaje sasa inapanda bei kila mwezi. Tumezaliwa mimi na miaka zaidi ya 58, sijawahi kuona mabadiliko ya bei ya kila mwezi ya mafuta. Kama hii sekta ya usafirishaji ni kama vile haipendwi,
Nitafungulia sauti ya jamaa.
haipo, ni kama ipe haina mzazi.
Basi sawa.
Kiasi kwamba nimefikiria nikasema kwamba wenzetu Wizara ya Kilimo wana waziri wao mmoja anaitwa Bashe, Mheshimiwa Bashe, anawatafutia mpaka mbolea za ruzuku, wanawatafutia mpaka mashamba ya kulima. Sasa nikasema na sisi waziri wetu wa biashara, kwa nini sasa asitafutie mafuta ya ruzuku? Atafutie mafuta ya ruzuku. Huko OPEC huko kuna wanazalisha mafuta mpaka wanashindwa mahali pa kupeleka. Hivyo wakiongozana na waziri wa fedha na waziri wa biashara wakaenda kuwapigia magoti wale kwamba bwana, Tanzania hali si shwari, tunaomba tupate akiba ya taifa kwa ajili ya kuziba mapengo yanapotokea bei zinapanda kama hizi. Hivi haiwezekani? Mbona Bashe anaweza? Waziri wa viwanda na biashara hawezi kupata mafuta ya ruzuku? Walishawahi kujaribu wakashindwa. Waziri wa fedha hawezi, waliwahi kujaribu wakashindwa. Tunaomba wajaribu basi, na kama haiwezekani basi wabadilishe mfumo wa uagizaji wa mafuta, kwa sababu haiwezekani mafuta kuna mtu hapa ana gari 600, ana gari 1,000, ukimuongezea sendi 20 au sendi 40 ni hela nyingi sana. Hasa inaongezeka 100, 200, 300, ndani ya miezi mitatu imeongezeka karibu shilingi 500. Hebu niambie hawa watu tutawapeleka wapi?
Wanakuwa wageni wa nani? Hiyo budget tunaipangaje? Hata kama unakopa, unakopa vipi? Hizo interest unazilipaje? Unalipa interest ya nyongeza ya mafuta, afu unalipa interest kwenye uliko kopa magari. Ni kifo. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais, tunaomba Waziri Mkuu waingilie kati, ni wazazi wetu hawa, tunawapenda sana, waingilie kati hili janga la mafuta. Na waziri mpya Doto Biteko ni mchapakazi, tunamwamini. Tunaomba sana waingilie kati, hii bei ya mafuta ishuke. Sasa hivi hata boda boda kukodi imekuwa ni shida, nao wamepandisha bei. Ukiwa na shilingi 20,000 huwezi kuzunguka boda boda na boda boda mjini hapo kamaliza shughuli zako, haitoshi. Ukiwa na shilingi 20,000 huwezi kuweka mafuta akakupeleka ofisini mjini na kurudi, labda kama nakata bati, haitoshi. Ukiwa na shilingi 20,000 huwezi kupanda basi kwenda Arusha, haitoshi, haitoshi. Sasa itafikia hata watoto zetu wanaosoma mikoani huko hawatakwenda, tutashindwa kuwapeleka shule. Kwa hiyo kwa kweli, waandishi wa habari, nyinyi ndio daraja la kuwafikia viongozi wetu na ndio njia rahisi ya kuwafikia viongozi wetu. Tunaomba hizi salamu wazipate. Tunaumia, tunaumia, tunaumia. Asante sana. Gari 100 milioni 300 iko pale pale, lazima you have to pay. Sasa tukasema hii iondoke, iingie senti 20 kwenye mafuta. Tulivyopiga kupitia EWURA tukaona kwamba unaweza kupata zaidi ya bilioni 188 kwa mwaka, wakati serikali ilikuwa inataka ndani ya industry ya transportation wapate bilioni 148. Kwa hiyo kuna kitu kama bilioni 40 hivi za ziada. Sio kama mnanielewa. Tukaomba bwana, futeni hii advance tax, ingizeni hii ili huyu mtu alipe hiyo kodi anapokuwa anaendesha gari yake, anafanya biashara. Gari ikidondoka, wewe mwenyewe ukiugua, kama gari yako moja unaendesha wewe mwenyewe, hii kodi inayokuwepo advance tax inakuwa haipo. Huwezi kufa kwa pressure. Walikataa, hawakutubalia. Lakini mpaka leo ishaongezeka zaidi ya shilingi 500. Sisi tuliomba 20,000 tu iwe kwenye mfumo, waondoe advance tax. Mheshimiwa Waziri hakukubali, na ndio lile mliona pale Mnazi Mmoja niligombana nao. Leo toka tulivyoomba mpaka leo EWURA wameshaongeza zaidi ya 500, lakini sisi tulinyimwa kwamba watuongezee shilingi 20 iingie TRA itulipie on behalf badala ya advance tax.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.